Hii ni Mtoro TV.
Tujifunze kupitia madrasa zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mtoro TV. Ni wakati mwingine, ni siku nyingine tena baada ya muda mrefu kwelikweli, baada ya Ramadhani kuisha, lakini kwa sasa tukiwa tumerejea vyema kabisa Mtoro TV katika kipindi kizuri kabisa cha Tujifunze kupitia Madrasa Zetu. Na kwa siku hii ya leo nimeweza kutembelea maeneo ya Kimara Kilungule, kuna Kilungule ya Mbagala, lakini leo nimeweza kutembelea maeneo ya Kimara Kilungule katika Madrasatul Istiqama, huku tutaweza kujifunza kupitia madrasa ambayo nimeweza kutembelea kwa siku ya leo. Langu jina ni Mumba Faraji, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, usitoke na wala usiondoke, endelea kuangalia Mtoro TV na endelea kusubscribe, endelea kucomment kwa chochote kile ambacho unakiona katika Mtoro TV. Twende tukasikilize kile ambacho tumeandaliwa na wanafunzi hawa wa Madrasatul Istiqama iliyopo Kimara Kilungule B. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama nilivyokuambia, kipindi ni Tujifunze kupitia Madrasa Zetu, na kwa siku hii ya leo nikukumbushe tu nimetembelea maeneo ya Kimara Kilungule katika Madrasatul Istiqama, na kama ilivyokuwa kawaida ya kipindi hiki cha Tujifunze kupitia Madrasa Zetu, tunaanza kuisikiliza Qur'ani ama tunaanza kupata kuisikiliza Qur'ani kwa uzuri kabisa kutoka kwa vijana hawa hawa wa madrasa hii ya Istiqama ambayo ipo Kimara Kilungule. Na tayari hapa ni naye kaka ambaye yuko tayari kabisa, anasema hapana, mimi niko tayari katika kuhakikisha nasoma Qur'ani ili watu waweze kufahamu kile ambacho tunajifunza hapa madarasani, ikiwemo na Qur'ani yenyewe, lakini ikiwepo masomo tofauti tofauti. Yeye atatuambia anaitwa nani, lakini vile vile atatusomea sura gani, alafu tutamwambia aendelee kutusomea. Ehe, salamu alaikum kaka.
Alaikum salam.
Unaitwa nani kaka?
Nasib Majid.
Nani?
Nasib Majid.
Nasib. Nasibu, una miaka mingapi wewe?
9.
Una miaka 9. Ehe, unatusomea sura gani?
Suratul Mulk.
Haya, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكوهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. صدق الله العلي العظيم.
Sadakallahu alazim, mashallah. Nasibu, wewe unasoma juzuu ya ngapi? Umetusomea vizuri kabisa Qur'ani, mashallah. Sasa hivi uko juzuu ya ngapi?
Juzuu ya 9.
Juzuu ya 9, mashallah. Ustaz nani huyo ambaye amefanya kazi hii kubwa ya kuhakikisha mpaka Nasibu unafika juzuu ya 9? Ni nani huyo?
Ustaz Ismail Uthman.
Ismail Uthmani. Unawaambiaje watoto ambao hawataki kwenda madarasani? Unawaambiaje kwa sababu umeisoma vizuri Qur'ani mashallah, alafu ustazi ameweza kukusimamia katika masomo yako vizuri. Unawaambiaje watoto ambao hawapendi kwenda madarasa kwa ajili ya kujifunza?
Naambia waje wajifunze kusoma Qur'an.
Shukrani sana. Huyu alikuwa ni Nasib ambaye ametusomea Qur'ani kwa upande wa vijana wa kiume, lakini pia vijana wa kike nao wako vizuri, wameniambia hapana. Ukti na sisi pia tuko vyema kabisa katika usomaji wa Qur'ani ambao wote wanafunzi hawa wanatokea katika madrasa hii ya Istiqama ambayo ipo maeneo ya Kimara Kilungule, ambayo ipo chini ya Ustadhi Muhammad, lakini akishirikiana na maustadhi wengine katika kuhakikisha watoto hawa wanaipata ilmu ya dini vile ambavyo inavyotakikana. Ukhti yule ambaye ananisomea Qur'ani asogee basi tuzungumze. Unaitwa ukhti nani?
Ashura.
Ashura. Wewe una miaka mingapi ukhti?
11.
11. Leo unatusomea sura gani?
Suratun Naba.
Haya, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Kalla sayalamun. Thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المؤصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. صدق الله العلي العظيم.
Sadakallahu alazim, mashallah. Ni ukhti Ashura huyo, naye pia ameisoma Qur'ani vizuri kabisa kutokea madrasa hii ya Istiqama ambayo ipo Kilungule maeneo ya Kimara huko. Ukhti Ashura, umeisoma Qur'ani vizuri kabisa. Na wewe pia uko juzuu ya ngapi?
Niko juzuu ya pili.
Uko juzuu ya pili. Na wewe ustadhi ni ule ule Ismail? Kuna ustadhi mwingine naye anayeongeza juhudi zake kwenye hilo?
Yupo.
Nani ustadhi nani?
Ustadh Muhammad.
Ustadh Muhammad, mashallah. Shukrani sana. Hiyo ni Qur'ani ambayo tumetoka kuisikiliza kutoka kwa vijana hawa wa madrasa hii ya Istiqama ambayo nikwambie tu iko maeneo ya Kimara. Pale zamani zamani ilikuwa ukitembea katika madrasa ama unaweza ukawa katika maeneo haya ya Kimara ukaona madrasa ni moja moja sana, lakini kwa sasa hivi mashallah wamepata pia mwamko, madrasa zipo nyingi na watoto wanaendelea kujifunza ilmu ya dini, kwa sababu lengo ni kuweza kumpa mtoto ilmu ya kuweza kumjua Mtume, kumweza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni namna gani ambavyo anaweza akaishi katika ulimwengu huu ambao umejaa mambo mengi, umejaa vitu vingi. Madrasa wanakuwa wanapata ilmu hiyo ya kuweza kukaa vizuri, kuwa wazuri, kuweza Kuwafanyia ihsani wazazi, kuweza kuishi vizuri na watu. Hakuna sehemu nyingine ambayo mtoto anaweza akapata yote haya, ni katika madrasa. Basi mtazamaji wa Mtoro TV, kwa sasa twende tukaangalie kile ambacho wanajifunza. Nini ambacho wanajifunza katika madrasa hii? Ne kuna ukhti hapa nimeambiwa yeye atatuambia kitu gani ambacho wanajifunza katika madrasa hapa. Watatuambia nini, kama ni Qur'ani, kama ni fiqhi, kama madrasa nyingine zinavyofundisha. Kwa hiyo yote tutayafahamu kupitia madrasa hii hii, na mwanafunzi ambaye atakayetoka katika madrasa hii hii ndo atatuambia kipi ambacho wanajifunza madrasani hapa. Wakiwa madrasani kwa asubuhi, iwe jioni watakapokuja, kipi ambacho wanajifunza. Mtazamaji wa Mtoro TV, sasa tukaangalie kile ambacho wana, ama tuweze kufahamu kile ambacho wanachojifunza kupitia madrasani hapa. Na hapa mbele yangu yupo ukhti. Mimi napenda sana katika chuo hiki, nimekuja wanawake ndio wako, maukhti wako mbele mbele kweli kweli kuliko maakhi. Naona maakhi wamelala lakini maukhti wako vyema kabisa. Ehe, ukhti unaitwa nani?
Ilham.
Ilham. Ilham nani huyu jamani?
Amir.
Amir. Ilham, wewe tangu umefika hapa madarasani una mwezi ama una miaka eh?
Na miaka.
Miaka mingapi kama? Miwili inafika. Inafika eh? Ehe, madarasani hapa mnajifunza nini hasa?
Qur'ani, fiqhi, hukmu al-Qur'ani, sira, yassarna al-Qur'ani, hadithi.
Basi ni hivyo hivyo mnavyojifunza au kuna kingine zaidi?
Hapana.
Ehe, na nini?
Ndio hivyo tu.
Hivyo ndio mnavyojifunza. Ehe, hebu niambie katika hayo masomo yote ambayo umeyataja, lipi somo ambalo unasema hili mimi somo ninalipenda, na nikijifunza ama nikiwa mwalimu ananifundisha najisikia raha, yani naona nalipenda zaidi, somo gani?
Qur'ani.
Qur'ani, mashallah. Na mpaka sasa wewe uko sura gani? Sasa hivi uko sura gani? Ama uko juzuu ya ngapi?
Ya 8.
Uko juzuu ya 8, mashallah. Na kwa upande wa sira?
Sira.
Au wewe ujifunzi sira? Au ujifunzi sira? Somo gani lingine ukiachana na Qur'ani unalojifunza?
Hadithi.
Hadithi. Kwa hiyo pia unajifunza mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndivyo?
Ndio.
Hebu nipe hadithi moja tu ambayo fupi, yale mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nipe moja tu.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake.
Naam.
Alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi.
Ndio.
Fatanadhafu, basi jisafisheni. Fa innahu, kwa hakika, la yadkhulul janna, hatoingia mtu yoyote peponi, illa nadhifu, isipokuwa mtu msafi. Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na Muslim.
Mashallah. Na Ilham mashallah ni msafi kweli kweli, na tunaambiwa mara zote alislamu nadhif, Muislam lazima uwe msafi, sio tu basi ukasema mimi Muislamu sijui fukara sina hiki. Hapana, tunatakiwa tuwe wasafi, na haya ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kutufunza hayo. Ni mwalimu nani ambaye anayefundisha masomo haya yote, ama kuna walimu tofauti tofauti ambao wanafundisha masomo haya?
Hapana.
Mwalimu nani?
Ustaz Muhammad na Ustaz Ismail.
Kwa hiyo wao ndo wamegawana hayo masomo, si ndivyo?
Ndio.
Aha. Haya, shukrani sana. Huyo ni Ilham, alikuwa anatuambia yale ambayo wanaojifunza madrasani hapa, na nikwambie tu kwa siku ya leo Mtoro Online TV imeweza kutembelea katika Madrasatul Istiqama ambayo ipo maeneo ya Kimara Kilungule. Shukrani sana Ilham. Na mtazamaji wa Mtoro TV, na kwa sasa tukatazame kile ambacho walichotuandalia katika madrasa hii. Wametuambia Jifunza hadithi, Qur'ani, fiqhi na masomo kadha wa kadhaa, lakini sasa umefikia wakati wa kuyatazama ama kuangalia kile ambacho wameweza kutuandalia kwa siku ya leo. Na pembeni yangu yuko akhi hapa, yeye atatuambia anaitwa nani, alafu atatuambia kile ambacho alichotuandalia kwa siku ya leo, ama atatusomea kile ambacho alichotuandalia kwa siku hii ya leo.
Naitwa Arif Salum, nitasoma hadithi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad. Ana ismi, jina langu mimi Arif Salum, mtoto wa Salum. Ataallam fil madrasatul Istiqama Islamia, najifunza katika madrasatul Istiqama Islamia. Akaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu. Biadabin kulli, kwa adabu zote. Uridu, na nataka, an akra lakum, ili kusomeeni hadithi ya mtume wetu Muhammad, hadithi ambayo inatufundisha kukaa vizuri na majirani zetu. An Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume rehma na amani zimfikie juu yake. Kala, amesema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa ambaye ameimiliki nafsi yangu, la yu'minu ahadakum, hatoamini mmoja wenu, hata yuhibba lijalihi, mpaka mpende jirani yake, ma yuhibbu linafsihi, kama anavyoipenda nafsi yake. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari wa Muslim. Enyi ndugu wazazi wa Kiislamu na wasio wa Islam, Mtume atufundisha tunasiana na majirani zetu kukaa nao vizuri, kuacha kuchunguzana na kusengenyana, kwani hili si jambo zuri. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ana ismi, jina langu mimi Mariam Malik, mtoto wa Malik. Ataallam fi madrasatul Istiqama Islamia, najifunza katika madrasatul Istiqama Islamia. Akaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu ili kuwasomeeni fikhi. Mal Islam, ni nini Islam? Huwa dinu alladhi, nayo ni dini ambayo basallahu bihi, amemteremsha Mwenyezi Mungu kwayo, Sayyiduna Muhammad, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimfikie juu yake, lihidayati nasi, kwa ajili ya kuongoza watu, wasaadatihim, na kuwasaidia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad. Ana ismi, jina langu mimi Samir Salum, mtoto wa Salum. Ataallam fi madrasatul Istiqama Islamia, najifunza katika madrasatul Istiqama Islamia. Akaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, biadabin kulli, kwa adabu zote. Uridu, na nataka, an akla lakum, ili kuwasomeeni hadithi ya mtume wetu Muhammad. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yandhurun ila thuwalikum, hatuangalia sura zenu, wa amwalikum, na mali zenu, walakinna, na lakini, yanzurun ila qulubikum, anaangalia mioyo yenu, wa malikum, na matendo yenu. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad. Ana ismi, jina langu mimi Faudhia Rabi, mtoto Rabi. Ataallam fil madrasatul Istiqama Islamia, najifunza katika madrasatul Istiqama Islamia. Akaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu ili kuwasomeeni sira mtume wetu Muhammad. Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad, huwa nabiyu, naye ni mtume, Arabiyu, tena ni Mwarabu, Hashimiyu, ametokana na ukoo wa Banu Hashim, wanasabu na nasabu upande wa baba yake wa Muhammad ibn Abdullah bin Abu Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manafi ibn Kusain ibn Kilabi ibn Murra ibn Luain ibn Khalibe ibn Fihri ibn Malik ibn Kinanata ibn Huzaimata ibn Huzaimata. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad. Ana ismi, jina langu mimi Alhaji Juma, mtoto wa Juma. Ataallam fil madrasatul Istiqama Islamia, najifunza katika madrasatul Istiqama Islamia. Akaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu ili kuwasomeeni hadithi ya mtume wetu Muhammad. Kara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake.
Iza atakum karimu qaumi, pindi atakapo akujeni mtukufu wa watu, faakirimu, basi mkirimuni. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Waaza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi dana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad. Ana ismi, jina langu mimi ni Ilham Salum. Ataallam fi madrasatul Istiqama Islamia, najifunza katika madrasatul Istiqama Islamia. Akaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu ili kuwasomea tafsiri ya Suratul Ikhlas. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Najilinda kwa shaitani aliyelaaniwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, na yeye ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na yeye hafanani na kiumbe chochote. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi allazi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ismi, jina langu mimi Abubakar Salum, mtoto wa Salum. Ataallam fi madrasatul Istiqama Islamia, najifunza katika madrasatul Istiqama Islamia. Akaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu. Biarabin kulli, kwa adabu zote. Uridu, na nataka, an akrarakum, ili kuwasomeeni hadithi ya mtume wetu Muhammad leo. Kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake, min husnil islamil mar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la yani, ni kuacha kile kisichomuhusu. Rawahu Tirmiziyu, hadithi hii imepokelewa na Tirmiziyu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad.
Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad. Ana ismi, jina langu mimi Haitham Majid, mtoto wa Majid. Ataalal fi madrasatul Istiqama Islamia, najifunza katika madrasatul Istiqama Islamia. Akaftum amamakum, nimesimama hapa mbele yenu ili kuwasomeeni hadithi ya mtume wetu Muhammad. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake. Salasatun, watu wa aina tatu, la yadkhuluna janna, hawatoingia peponi. Mudmirul hamru, mwenye kudumu kunywa pombe, wakati urahimi, na mwenye kukata udugu, wa musaddika bisihiri, na mwenye kukubali uchawi. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mtazamaji wa Mtoro TV, na hiko ndio ambacho walichoweza kutuandalia wanafunzi hawa wa madrasa hii ya Istiqama Islamia, ambayo nimekuambia kwa siku ya leo nimeweza kutembelea maeneo ya Kimara, Kilungule, ndipo ambapo madrasa hii ipo. Na ukiangalia ni vijana wadogo sana, lakini wameweza kuonesha kile ambacho maustadhi wao wanakuwa wanawafundisha, kile ambacho wanachowahifadhisha, kwa sababu mpaka mtoto anasimama hapa na kusema kwamba inatakiwa uishi vizuri na jirani, na haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni funzo tosha kwamba hawa watoto wanalelewa katika mazingira ambayo yaliyokuwa mazuri, mazingira ambayo ya kumjua mtume wetu Muhammad, mazingira ambayo ya kufata mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sasa mtazamaji wa Mtoro TV, bado tuko katika madrasa hii ya Istiqama Islamia. Basi nitaweza kuwauliza watoto hawa maswali mawili matatu, kwa sababu wameniambia wanafundishwa sira, wameniambia wanafundishwa Qur'ani, fiqhi. Basi na mimi nitawauliza maswali machache tu, na atakayeweza kunijibu basi nampa zawadi. Si zawadi zimeenda kufatwa eh? Zimeenda kufatwa zawadi eh? Hiyo mimi nawapeni tu, na ni kwamba zawadi zimeenda kufatwa. Kwa hiyo atakayejibu vizuri hapa ataondoka na biskuti, si ndivyo? Kweli mko vizuri? Ah, bwana wakaka mlikuwa mmelalalala, sasa hivi mko vizuri kweli? Mtoro TV umefika ule muda wa maswali na zawadi zikiwa kem kemu. Na hapa nitakuwa na maswali yangu machache tu na ili niweze kujibiwa na watoto hawa wa madarasa hii ya Istiqama. Swali langu la kwanza, nani anitajie majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote? Nani anitajie majina ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maukhti, kuna anayejua? Haya, hilo limepita. Watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako wangapi? Akhi. Watu wangapi?
7.
Ongeza sauti.
7.
Watoto wa Mtume wako wangapi?
7.
Jamani kweli? Ndio. Wako 7. Mashallah, watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapo 7. Nitajieni mmoja wa kiume. Wa kiume mmoja, mtoto wa kiume mmoja. Maukti mpo jamani au hamtaki zawadi? Salamu alaikum. Geukia huku.
Salam.
Unaitwa nani? Geukia huku.
Faisal Salum.
Faisal, geukia huku, geukia huku Faisal. Geuka huku. Unaitwa nani?
Faisal Salum.
Nitajie mtoto mmoja.
Yusuf.
Yusuf. Jamani amepata Yusuf mtoto wa Mtume? Amekosa. Salamu alaikum.
Salam.
Unaitwa nani?
Nadir Salum.
Nani?
Nadir Salum.
Nani? Mbona silisikie jina lako vizuri? Jina lako nani?
Nadir Salum.
Nadir. Nitajie jina moja.
Kasim.
Qasim, mashallah. Amepata jamani eh? Mashallah, anaitwa Qasim huyo mtoto wa kwanza. Ehe, nani anitajie wa kike? Wa kike? Ukhti njoo. Ukhti njoo, njoo ukhti mmoja hapa njoo. Ma ukhti, ehe. Ehe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani ukhti?
Salha Salim.
Salha. Ehe, nitajie mtoto wa kike wa Mtume.
Bi Khadija.
Ah, jamani Khadija kweli mtoto wa Mtume? Amekosa, amekosa. Ehe. Ehe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Haitham Maji.
Haitham. Ehe, mtoto wa Mtume wa kike?
Zainab.
Zainab. Jamani Zainab yupo? Allah, Zainab yupo, ni miongoni mwa watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ehe, mwingine wa kike?
Aisha.
Aisha. Jamani Aisha yumo? Hapana, Aisha hayupo. Ehe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani mtoto mzuri?
Mariam.
Mariam. Ehe, mtoto wa kike wa Mtume?
Fatuma.
Fatuma. Jamani Fatuma yupo eh? Mashallah, Fatuma naye pia yupo. Ehe, swali langu la tatu. Swali langu la tatu, watoto wazuri. Madrasa hii ya Istiqama. Kuna yule baba yake mdogo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye kwenye Qur'ani. Mnanisikiliza vizuri? Ehe, kuna sura kabisa iliteremshwa kwa ajili yake. Anaitwa nani huyo babake mdogo? Uniambie hiyo sura inaitwa sura gani na huyo babake mdogo anaitwa nani? Au niambie tu babake mdogo anaitwa nani? Ehe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Ilham.
Ilham. Ehe, anaitwa nani?
Abu Talib.
Abu Talib. Jamani, si mnajua kama Abu Talib ni babake mdogo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam eh? Alifanya nini mpaka akatajwa kwenye Qur'ani? Nani? Abu Lahabi amekosea kidogo eh? Ehe, nani?
Abu Lahab.
Abu Lahabi. Ehe, na hiyo sura inaitwaje? Haya, ngoja nije hapa. Ehe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ehe, unaitwa nani?
Sabaha.
Sabaha. Ehe, inaitwaje sura?
Suratul Fil.
Fil. Jamani kweli? Sio kweli jamani eh? Nani ambaye anaijua ile sura? Ehe. Ukhti hapa ameniambia yeye anajua. Ehe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Ashura.
Ashura. Ehe. Inaitwaje sura?
Suratul Kafirun.
Suratul Kafirun. Jamani kweli? Hapana, si kweli. Babake mdogo anaitwa nani? Abu Lahab. Ustazi, unaweza kutusaidia sura gani hiyo? Au nyie hamsomi tafsiri ya Qur'an? Sasa mnashindwaje kujua hilo jamani eh? Haya, swali langu la nne. Swali langu la nne. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipozaliwa babake alikuwepo? Nani anijibu? Mtume wetu Muhammad babake alipozaliwa babake alikuwepo kweli? Unaitwa nani ukhti?
Yumna Omar.
Jumna. Hebu tuambie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale wakati anazaliwa babake alikuwepo?
Hapana.
Alizaliwa yatima eh?
Ndiyo.
Haya. Shukrani sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa akiwa yatima. Mama yake mtume anaitwa nani? Akina kaka, mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwaje? Jamani nafuatwa huku huku. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani kaka?
Zahir.
Zahir. Anaitwa nani mama yake mtume?
Bi Amina.
Bi Amina. Mashallah. Sijibu hilo eh?
Ehe, kweli ustazi sira unaifundisha kweli kweli. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na nani? Kaka unajua? Amenyonyeshwa na nani? Haya, ngoja nije upande wa maukhti. Alinyonyeshwa na nani mtume wetu?
Amina.
Nani?
Amina.
Jamani kweli alinyonyeshwa na? Hapana. Alinyonyeshwa na nani? Salamu alaikum.
Halima.
Salamu alaikum kwanza.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Husna.
Husna. Husna, una miaka mingapi kwanza?
5.
Miaka 5. Alinyonyeshwa na nani mtume wetu Muhammad?
Halima.
Bi Halima. Mashallah. Si ndio jibu hilo jamani eh? Bi Halima ndio ambaye alimnyonyesha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Bi Halima alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani Bi Halima? Haya, mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni tujifunze kupitia madrasa zetu, na mashallah kwa siku ya leo nimeweza kutembelea Madrasatul Istiqama Islamia ambayo ipo Kimara, Kilungule B, huku ndo panaitwa hivyo. Mashallah tumeweza kufika huku katika madrasa hii na watoto wamechangamka kweli kweli, wameweza kutuonesha kile ambacho wamejifunza, lakini vile vile kwa upande wa maswali mashallah wameweza kujibu pia vyema kabisa. Na kwa sasa tutakwenda kumsikiliza ostadhi kwa sababu katika safari yetu kila ambapo tunapotembelea katika madrasa tunapojifunza pia tunapata nafasi ya kumpa pia naye ustadhi aweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na madrasa hapa, changamoto za hapa na pale, nini matarajio yao, kwa sababu tunaenda kuupindua mwaka sasa. Mwaka unaenda unaisha 1400, mwaka 1443 unaishaishia hivyo. Kwa hiyo tunaenda kumalizia malizia mwaka. Yapi matarajio yao kwa mwaka 1444? Endelea kuwa nasi Mtoro TV mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Binti Faraji ndo niko hapa katika kuhakikisha yale mazuri ambayo tunayopata kupitia madarasani unayapata kwa vizuri kabisa. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama nilivyokuambia tuko katika kipindi cha tujifunze kupitia madrasa zetu, na kwa siku ya leo nikukumbushe tu nimeweza kufika katika Madrasatul Istiqama Islamia ambayo ipo maeneo ya Kimara, Kilungule B, ndio ambapo tuko kwa siku hii ya leo. Tumeweza kusikiliza watoto wakiweza kutuambia kile ambacho walichojifunza, yale ambayo wameweza kutuandalia kwa siku ya leo umeweza kuyaona, lakini vile vile maswali ya hapa na pale pia umeweza kuangalia ama we mwenyewe kujishuhudia jinsi namna watoto hawa walivyoweza kujifunza mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na moja kwa moja tuko na maustadhi hapa, ama tuko na ustadhi ambaye nimeambiwa yeye ndio hasa anawafundisha watoto hawa, lakini yupo na usaidizi wa ustadhi mwingine, na yeye pia tutaenda kumsikiliza, tutaweza kuyajua mambo kadha wa kadha kupitia hapa madrasani. Kama kuna changamoto yoyote, kama kuna jambo lolote, basi tutaweza kulifahamu hapa. Ustadhi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa ustadhi nani?
Naam, kwa jina naitwa Ustadh Ismail Uthmani Vungu.
Naam.
Naam.
Kwa kikawaida Ustadhi Vungo, madrasa hii ya Istiqama ama katika maeneo haya mengi ya Kimara, uanzishwaji wa madrasa ulikuwa ni mchache sana, ama katika kuanzisha madrasa ilikuwa kuna kusuasua. Nyinyi hasa kilichowasukuma mpaka mkasema hapana, na sisi kwa maeneo ya Kilungule tunatakiwa tuwe na madrasa yetu kwa ajili ya watoto kuweza kupata elimu ya dini, kipi hasa kilichowasukuma?
Nashukuru kwa kuniuliza swali hilo. Ni swali jepesi lakini naweza likawa gumu. Sababu zilizosababisha sisi tukaanzisha madrasa hapa ni kulingana na mazingira yetu ya Kimara. Kweli kuna changamoto kubwa.
Tujikuta kwamba eneo ni kubwa lakini madrasa ziko mbali na eneo letu.
Kabisa.
Kwa hiyo ikawa ni tabu, watoto wanapata tabu sana kwenda madrasa ambazo ziko mbali kidogo. Kwa hiyo tukaonelea tuwakusanye wazazi na tuweze kulizungumzia hili ni namna gani tufanye ili na sisi tuweke kituo katika msikiti wetu huu. Kwa kweli kwa hilo insha Allah Allah akatuwekea wepesi, tuliowaitisha wazazi wakaitika na tukaweza tukajadili, tukaanzisha kituo. Na tulivyoanza tulianza katika hali ya msuko msuko kweli.
Naam.
Lakini kadri tulivyoendelea na kuona na tija inayopatikana katika madarasa yetu, kweli wazazi walihamasika na kuendelea kuwaleta watoto wao ambao walikuwa wanapata tabu kwenda kwenye madarasa za mbali. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo tulikuwa nayo, lakini changamoto ambayo tunayo sasa hivi ni kuhusiana na usomaji, kwanza vifaa, na pia kama tunavyoelewa katika hali ya sasa hivi watoto wengi muda mwingi wanautumia kwenda katika shule za msingi.
Naam.
Kwa hiyo kama siku za Jumatatu mpaka Alhamis, kwa hiyo tunakuwa tuna watoto wachache, ila tunawapata siku za Jumamosi kama hivi unavyoona na siku za Jumapili. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo sisi tunayo, na ni jambo ambalo kwa kweli katika hali ya sasa hivi kuzuilika ni vigumu sana, kwa sababu watu wengi tumejengea katika fikra zetu, katika nafsi zetu kwamba mtoto bila kusoma madrasa atakuwa na maisha mabaya.
Kabisa.
Maisha yake hayatakuwa mazuri. Kumbe kitu ambacho ni kinyume na fikra ambazo walizonazo au tulizonazo sisi wazazi. Kumbe upo muhimu wa watoto kusoma madrasa, kwa sababu elimu hii sio elimu tu ya akhera.
Naam, kabisa.
Watu tumezoea kusema kwamba ni elimu ya akhera, lakini elimu yenye natija, yenye faida tokea hapa duniani, kaburini, mpaka kesho ya akhera. Kwa hiyo hizo ndio changamoto tunazo katika jamii yetu tulionayo sasa hivi.
Naam. Umezungumzia changamoto hapo ya umesema kwamba kuna vile vifaa ambavyo unasema kuna changamoto kubwa sana hapo. Vifaa kama vipi?
Naam, tunayo changamoto ya vifaa, mfano kama vya kufundishia, chaki, vitabu,
Naam. Vya kufundishia kwa maana ni vitabu.
vitabu, misahafu, majuzuu, lakini vitabu ambavyo ni vya sira, fiqhi, na vitabu vingine vingine ambavyo vinafaa kuanzishia watoto katika hali ya usomaji kulingana na level waliokuwa nayo. Hiyo ndio changamoto tulionayo.
Nimeona utaratibu mmoja ambao mmeuweka hapa kuwa na vibao vile ambavyo mmewaekea. Hii idea ilitoka wapi? Au nyinyi wenyewe tu kwa sababu mliona kwamba watoto wanachana chana sana majuzuu, ngoja tufanye idea hii? Yaani kipi ambacho kilichowasukuma mpaka mkasema hebu tuweke idea hii ya hiki kibao?
Naam, nashukuru sana kwa swali lako hilo zuri, kwa sababu hivi vibao hivi ni vinawafanya watoto kukisomea kwa muda mrefu kidogo. Ni tofauti na juzuu. Juzuu unaweza kumpa kitabu leo, kesho kinakuja kimechanika. Kwa hiyo tukaona ngoja tuweke fikra za kuweka vibao kidogo, vinachukua muda mrefu kidogo, ndio maana tukaweka vibao hivi.
Aha. Na nimeona ama nilisikia kwa mbali, nilikuwa nauliza uliza kwamba kikawaida kwa mwezi wa Ramadhani huwa mnafanya mashindano ya Qur'ani hapa hapa madrasani.
Naam.
Je, mshawahi kushiriki kwa sehemu nyingine ama ni hapa hapa tu mmeanzia katika kitongoji hiki?
Kwa hilo swali atajibu mwenzangu hapa. Mimi nitaomba ajibu kwa niaba yangu.
Sawa, haina.
Nashukuru sana.
Kuna changamoto nyingine yoyote ambayo ipo madrasani hapa? Ushirikiano baina ya nyinyi na wazazi katika upande wa ada ama pengine mnapowaita katika vikao, je, wanakuwa wanashirikiana na nyinyi kwa uzuri?
Kwa hilo ni changamoto tena. Na hizo changamoto kwa kweli zipo katika madrasa nyingi kuhusiana na ushirikiano baina ya mzazi na mwalimu.
Naam.
Na hilo ni jambo ambalo huwa tunaongelea sana tukikutana nao kwenye vikao. Lakini bado ni changamoto ambayo ni endelevu, na sisi haitakiwi tuchoke, kwa sababu ni jambo ambalo tunatafuta kheri mbele yake. Anaona? Kwa hiyo changamoto zipo baina ya ushirikiano wa wazazi na walimu.
Naam.
Kama ulipaji wa ada bado kuna changamoto. Kumbe inahitajika hawa walimu, kwa watu ambao wanatuona tukiwa tunazungumza hivi, tupate wahisani, tupate watu wa kutufadhili ili mambo yaweze kuenda vizuri. Na lengo la kunyosha mambo yetu au kuendesha mambo yetu ni kutafuta radhi za Allah Tabaraka wa Taala, ili kesho tuende kwa Allah Tabaraka wa Taala tukamweleze sisi katika maisha ambayo sisi tuishi duniani, tuishi 1 2 3 katika kutafuta radhi zako.
Naam, naam.
Naam.
Shukrani sana mtazamaji wa Mtoro TV. Huyo ni Ustadhi Ismail ambaye pia ni miongoni mwa ustadhi wa madrasa hii ya Istiqama Islamia ambayo ipo maeneo ya Kilungule Kimara B, ndipo ambapo tupo huku kwa siku hii ya leo. Tujifunze kupitia madrasa zetu. Mtoro ndio ambayo Mtoro Online TV ndio ambapo tumetembelea kwa siku ya leo katika maeneo haya. Lakini pia yupo ustadhi mwingine hapa na yeye pia atajitambulisha, anaitwa ustadhi nani? Mimi namjua, lakini kwa upande wako wewe ambaye mtazamaji wetu unaotutazama pia ufahamu naye anaitwa nani na hapa madrasani yeye ni kama nani pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum warahmatullahi.
Kwa jina naitwa Ustadh Muhammad Othman Mikundi, hilo ndo jina langu kamili.
Naam, Ustadhi Muhammad.
Ndio.
Shukrani sana.
Sasa.
Nilimuuliza Ustadhi Ismail kuhusiana na swala zima la kushiriki katika mashindano ya Qur'ani.
Ndio.
Je, huwa mnafanya kwa sasa hivi mko katika kitongoji hiki tu cha Kilungule ama tayari mmeshapiga kambi pia katika maeneo mengine kushiriki katika mashindano ya Qur'ani?
Sasa. Alhamdulillah, namshukuru Mola, kwa sasa tuko kama mwaka wa tatu wa harakati za kuhifadhisha watoto Qur'ani katika nyanja tofauti tofauti.
Naam.
Tulianza na juzuu 1 mpaka 5. Alhamdulillah, tunaenda tunavyozidi, kadri tunavyozidi kwenda ndio tunavyozidi kukua katika uhifadhishaji. Ila kwa historia ya hapa ni kwamba katika kitongoji hiki ni madrasa pekee ambayo inahifadhisha Qur'ani na ni madrasa pekee ambayo inashindanisha Qur'ani watoto katika kila mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Tunachagua kati tarehe za katikati au za mwezi wa mwisho, mfungo 10 la mwisho la Ramadhani, tunawashindanisha watoto wa Qur'ani ili waweze kufahamu kuwa kwamba Qur'ani ina umuhimu wake, Qur'ani ina raha yake ya kuhifadhi, Qur'ani pia ina neema yake. Na kutokana na hilo, alhamdulillah, tumeweza kuwavuta watoto wengi sana katika madrasa hii, kwa sababu wanajua kwamba hapa hatujaja kwamba kufundisha mambo mengine kama zinavyofundisha madrasa nyingine, isipokuwa hapa aim yetu ya kwanza ni hifdhul Qur'an. Na katika Kimara nzima ni madrasa pekee ambayo inashindanisha Qur'ani katika nyakati hizi hapa ambazo zilizopita miaka mitatu nyuma mpaka hivi sasa. Alhamdulillah kwa hilo.
Ustadh Ismail ameweza kutaja ya changamoto ya vifaa. Je, kuna changamoto nyingine kubwa ukiachana na hiyo ya vifaa?
Sasa changamoto kubwa itapatikana pale ambapo tunaendea, kwa sababu lengo letu kubwa lilikuwa ni kuhifadhisha watoto katika juzuu zote 30.
Naam.
Na ili kuhifadhisha watoto katika juzuu zote 30 inahitajika nguvu tu, na nguvu yenyewe sio tu ya nguvu ambazo ya uwezo wa sisi walimu kuwafundisha watoto, isipokuwa pia nguvu ya mali, kwa sababu hata tukikumbuka enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wana nguvu zao, lakini pia nguvu ya mali ilikuwa inatumika kununua ngawira na vitu vingine ili kuwezesha kupambania dini yetu ya Kiislamu inshallah.
Naam.
Lakini sasa pia sisi hapa tunahitaji pia nguvu kubwa ambayo ya mali pamoja na ya uwezo na ya akili na ya ufafanuzi na pia ya kuwezeshwa katika swala kama hili ili kuweza kufika. Tunatarajia madrasa hii iwe miongoni mwa kituo kimojawapo chenye kutoa watoto kuhifadhisha Tanzania nzima, ili kidogo katika kitongoji kama hichi au wilaya hii ya Ubungo isemekane kwamba kuna watoto ambao wanatoka katika wilaya ya Ubungo wanahifadhi Qur'ani katika madrasa fulani. Na pia ni miongoni mwa ndoto za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukuza dini hii ya Kiislamu katika nyanja zote za dunia. Ina maana tunapojitahidi katika nguvu zetu na watu wakitupatia nguvu zao za mali na za akili, basi insha Allah tunaweza tukatimiza lengo la Mtume wetu Muhammad kwa wakati mmoja insha Allah.
Mwaka 1443, yapi ambayo mnayojivunia nayo kama madrasa?
Yeah.
Kwa sababu tuko katika mwaka huu na insha Allah unatarajia pia kuingia mwaka mwingine.
Kupinduka. Amin insha Allah.
Yapi ambayo nyinyi mnasema kwa mwaka huu, mwaka 1443, madrasa inajivunia kwa kufanya haya?
Alhamdulillah, kwa kujivunia madrasa hii ilianzishwa 2016 mpaka sasa hivi takriban miaka 6 inaendelea, lakini mimi nimeingia hapa na miaka 4 mpaka sasa, miaka 2 nyuma ilinipita kidogo.
Naam.
Na mafanikio ni kwamba tulikuwa na watoto wachache sana katika kitongoji hichi, mwamko ulikuwa ni mdogo sana, ilikuwa tuwafundisha watoto 14 7 14 7, ikafika kipindi tuwatoa watoto wetu wa ndugu zetu kuwaleta hapa ili kuonyesha madrasa inajaa. Alhamdulillah, kutokana na juhudi zetu za hapa tulizokuwa tunazionyesha, Allah amejalia khairi, mpaka sasa tuna takriban watoto zaidi ya 100 ambao wanazidi kuongezeka siku hadi siku, siku hadi siku. Kwa hiyo ni kitendo ambacho ni subra na juhudi ambazo tunazoziweka sisi wenyewe katika nafsi zetu, na pia kuwakumbusha wazazi wao na watu wote ambao wanakaa katika kitongoji hichi umuhimu wa dini kwa njia tofauti tofauti.
Nini wito wako kwa jamii, kwa Waislamu wote ambao wanaokutazama wako ndani ya Tanzania lakini vile vile nje ya Tanzania? Wito wako ni nini kwao?
Asante. Wito wangu kwa Waislamu wote wa duniani, dunia hii, yani Tanzania hii na nje ya Tanzania wanaonitazama, ni kwamba generation ya vijana wetu inazidi kusonga mbele na inazidi kuwatoa katika mienendo ya dini ya Kiislamu. Yahitajika sana kuwawahi mapema sana katika kuwafundisha na kuwaelewesha zaidi nini maana ya Uislamu na vipi binadamu anatakiwa kuishi Kiislamu. Hii inaweza kuleta kheri katika dunia na katika familia pia, na pia hata kama sisi tukija kuwa wazazi baadaye, ikiwa watoto wetu tunawafundisha vizuri na wao wakija kuwa wazazi, italeta uzuri wa kwamba cha kwanza tutakisogeza mbele kiyama. Kivipi? Kwamba elimu bado itakuwa ipo, haipotei, sawa? Kwa sababu elimu ikishapotea kiyama ndo the way kinavyokaribia kutusogelea. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ambayo sisi kufanya kheri katika mbele ya Mwenyezi Mungu, na pia kuwafanyia kheri wale wote ambao wanafanya nini tu wako katika mikono yetu ambao ni hawa watoto wetu.
Shukrani sana Ustaz Muhammad kwa maneno yako mazuri na wito wako huo mzuri kwa jamii kwamba vijana ambao waliokuwepo kwa sasa wengi wanaharibika sana, na hata ukiangalia mitaani, sehemu tunazoishi, unaona vijana wadogo wadogo tu, lakini mambo wanayoyafanya si sahihi. Kwa hiyo sehemu sahihi ya kuweza kumfanya mtoto wako akawa katika njia ambayo iliyokuwa iliyonyooka, njia yenye misingi mizuri ya dini, basi mpeleke madrasani ili aweze kujifunza kumjua Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafundisho yake, mazingatio yake, ni namna gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuishi na watu mbalimbali. Na hili ndio lika zuri ambalo la kuweza kuhakikisha watoto hawa pindi wanapokuwa ama pindi wanapokuwa pale wanakuwa wanaishi katika misingi mizuri kabisa ya dini. Mtazamaji wangu wa Mtoro Online TV, mpaka kufikia hapo tujifunze kupitia na madrasa zetu, hatuna lililokuwa la zaidi, lakini nikwambie tu mdhamini mkubwa ambaye wa kipindi hiki cha tujifunze kupitia na madrasa zetu ni wewe mtazamaji ambaye unainitazama hapa, ili tunapofika katika madrasa hizi basi tuwe na majuzuu, tuwe na vile vitendea kazi, kwa sababu unaweza ukafika madarasani vitabu hakuna, unaweza ukafika madarasani misahafu hakuna, unaweza ukafika madarasani japokuwa watoto wanatoka navyo majumbani kwao, lakini na sisi basi tuwape hiyo zawadi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini vile vile vitabu mbalimbali, vitabu vya hadithi. Kitabu cha hadithi ni kile cha Khulasun Nurul Yaqini, hicho. Kwa hiyo tupate via vitabu vya sira, tupate majuzuu, tupate mashafu. Kwa hiyo karibu sana wewe uwe mdhamini katika hili, ili pale tunapotembelea katika madrasa yoyote, iwe ndani ya Dar es Salaam lakini nje ya Dar es Salaam pia, tuweze kwenda na zawadi hiyo kutoka kwako wewe mtazamaji wangu ambaye unainitazama hapo. Unaweza ukatoa sadaka yako ya kununua pengine juzuu ama tukapata mashafu. Ile ilmu ambayo atakayoipata yule mtoto itakwenda kuwafaidisha watoto wengine, kwa sababu hata wa maostadhi na wenyewe walikuwa kama watoto, wamejifunza na mwisho wa siku wanawafundisha watoto wengine. Kwa hiyo inakuwa ni swadaka ambayo yenye kuendelea, ni kitu ambacho kizuri. Kwa hiyo karibu sana kwa wewe mtazamaji ambaye unanitazama hapo kupitia nambari hizo ambazo zinapita hapo chini ya skrini yako. Wasiliana nasi kwa sadaka yako. Unataka kutoa sadaka yako kwa ajili ya marehemu wako, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili yako wewe mwenyewe, basi karibu. Sisi tutaipokea sadaka hiyo na tutaweza kuifikisha mahala husika, kwa sababu mtoto atakapokuwa anaisoma ile Qur'ani, na we pia una fungu lako pale, kwa sababu tunaambiwa Allah hasahau kile ambacho mtu alichokitoa. Kwa hiyo ile sadaka yako unapoipanda inakuwa mwisho wa siku kama mlima, itakwenda kukusaidia kesho mbele za haki. Kwa hiyo tujitahidi kwa hali na mali, uwe mdhamini wa kwanza kwenye hili, tuweze kufanikisha majuzuu, mashafu.
Lakini vile vile tuweze kufanikisha vitabu vya hadithi, tuweze kufanikisha vitabu vya sira, tuweze kufanikisha vitabu vya fiqhi. Tunapokwenda nje ya Dar es Salaam, ndani ya Dar es Salaam katika madrasa zetu, kupitia kipindi hiki cha Tujifunze Kupitia Madrasa, tunakuwa tunatoa sadaka hiyo ya majuzuu ambayo imetoka kwako. Mimi sina lililokuwa la zaidi. Mumba binti Faraji ndo ambaye nilikuwa nazungumza na wewe tangu mwanzo, ama mtangazaji wa kipindi hiki, lakini nyuma ya kamera alikuwa Jafari Chings kwa usaidizi mzuri kabisa ambao tumeshirikiana kuelekezana hapa na pale. Shukrani sana kaka yake. Lakini vile vile kwa lolote lile ambalo unataka Mtoro Online TV iweze kufika kwenye maulidi, iweze kufika kwenye shughuli yoyote ambayo inahusiana na dini, basi karibu sana. Nambari zetu ni hizo hapo chini ambazo zinatembea chini ya skrini yako hapo. Utaweza kuwasiliana na uongozi na sisi tutafika popote pale, sisi tunafika. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine, tujifunze kupitia madrasa zetu. Kwa leo hatuna lililokuwa la ziada. Kwa heri.
Hii ni Mtoro TV.